Kutokana na imani yenu kwangu, na yeye akashusha imani hiyo kwenu, akanipa nafasi ya kuwa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia mpaka leo hivi tunapozungumza. Makofi mengi kwangu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, miaka 5 iliyopita katika kata ya Baleni, katika sekta zote yaliyofanyika mnayajua na mnayaona, lakini hayo yaliyofanyika yalifanyika kwa matakwa yenu na yalifanyika kwa maombi yenu. Naogopa CCM oyee! Ndugu zangu, nitachota kidogo kidogo tu kutokana na uchache wa muda. Dakika 10 hazitoshi kuelezea mambo ambayo tumefanya katika kata ya Baleni. Naogopa CCM oyee! Nitadokoa kidogo kidogo tu, tutaanza kwenye eneo la elimu. Eneo la elimu kwa shule zetu zote za msingi na sekondari. Watu wa Kungwi mpo hapa? Watu wa Kungwi mpo? 2020 shule ya msingi Kungwi haikuwa kama pakacha. Ilikuwa kama pakacha, ilikuwa kama pakacha. Leo tukizungumza, leo ikoje? Kutokana na maombi yenu na matakwa yenu na kazi mlionituma, leo hii shule ya Kungwi ni tofauti na ile iliyoko 2020. Nani huyo? Nani huyo? Hapa Kipingwi. Kipingwi mpo hapa? Shule ya msingi Kipingwi wakati tunaingia mwaka 2020 ilikuwa na madarasa mangapi? Si mpo? Yalikuwa mangapi? Manne. Hata choo kulikuwa hakuna. Naongopa? Leo tukienda Kipingwi kuna madarasa mangapi? Tele. Nani huyo? CCM oyee! Tukienda Kifinge, shule ya msingi Kifinge, watu wa Kifinge mpo? Mwaka 2020 shule yenu ilikuwaje? Haikuwa tofauti. Leo ukienda Kifinge kama Ulaya. Nani huyo? Hapa Baleni. Baleni hapa. Na palitoa viongozi wakubwa wakubwa, lakini shule ilikuwa aibu. Leo twende shule hii ya msingi Baleni ndio ilivyokuwa 2020. Nani huyo? CCM oyee! Lakini watoto wetu wa Mwawani walikuwa wanatembea umbali mrefu. Nyakati za mvua kama hivi, masika, jua kali, walikuwa hawezi kufika aidha Baleni au Kifinge. Mkaniambia tunataka angalau madarasa mawili. Niliwaambiaje? Nilisema hatutajenga madarasa mawili, tutakuja kujenga shule nzima. Naogopa? Inajengwa haijengwi? Nani wewe? CCM oyee! Sasa kuna watu watakuja hapa. Kuna watu watakuja kubeza. Watakuja kubeza miradi hiyo na kujinadi kwamba wao wametoa pesa za mfukoni kufanya miradi ya serikali. Kweli? CCM oyee! CCM oyee! Ndugu zanguni, kuna watu hawajui mifumo ya serikali jinsi inavyofanya kazi, na wanasema miradi hii ya shule tuliyofanya za msingi na sekondari ni miradi ya Uviko 19. Mimi ndugu zangu nimekuwa serikalini kwa miaka mingapi? Mitano. Lakini kabla sijaja hapa kwa mbunge John Pombe Ridhaa, nilikuwa mkurugenzi wa halmashauri kule Mtwara kwa miaka mingapi? Mitano. Najua serikali jinsi inavyofanya kazi. Tumeelewana vizuri eh? Na mimi niko Wizara ya Elimu. Miradi yote ya shule za msingi na sekondari inaratibiwa na Wizara ya Elimu. Tunakuwa na miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza unaitwa SEQUIP kwa ajili ya shule za sekondari, na mradi wa pili unaitwa BOOST kwa ajili ya shule za msingi.
Atakayekuja hapa akikwambia bwana ni miradi ya Uviko 19 ni uongo. CCM oyee! Niseme nisiseme? Afya wapi? Afya. Tumeingia 2020 kata ya Baleni, vijiji viwili, sawa, Kibada na Kifinge, kulikuwa hakuna zahanati. Naogopa, naogopa. Leo hii tumekwenda kujenga zahanati Kipingwi na tumejenga zahanati wapi? Au tumejenga zahanati Kibada na zahanati wapi? Zinafanya kazi na watu wanapata huduma. Si ndo kazi mliotutuma? Basi watu wanakwenda kubeza. CCM oyee! Nani huyo? Ndugu zangu, bado tuna kazi ya kufanya, bado tuna kazi ya kufanya. Itakuja hoja hapa bwana, zahanati zimejengwa lakini wahudumu hakuna. Kweli. Shule zimejengwa lakini wahudumu hakuna. Kweli. Tunaona vizuri eh? Lakini hata mbuyu si ulianza kama mchicha, si ndio? Tukishajenga miundombinu ndio wanakuja watoa huduma, au sivyo? Mahala penye mapungufu serikali imeshaona, inajua kitu gani cha kufanya. Iweje leo tunasema tembo umshinde mkonga wake? Yaani serikali iliwezaje kujenga shule alafu ukaja kubeza kwamba kwa nini hakuna walimu? Walimu utafanya nini? Wataletwa, tutasimamia, watumishi watafanya nini? Wataletwa. CCM oyee! Niseme nisiseme? Watu wa Kungwi mpo? Hivi ulikuwa ukikaa Kungwi, kulikuwa na mnara, kulikuwa na mawasiliano? Nilipokuja kushukuru kwa mara ya kwanza mliniambia nataka nini? Leo upo upo. Alafu mtu anakuja anasema na yeye yumo. Wewe. CCM oyee! Ndugu zanguni, nizungumze mambo matatu ya mwisho. Tuna barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi. Najua hiyo. Najua hiyo. Na tukumbuke kuwa nchi hii ilipata uhuru toka mwaka 61. Mimi ni mbunge wa saba. Mbunge ngapi? Wa saba. Barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi ilikuwa haijawahi kujengwa hata mwaka mmoja. Leo hii imeshaanza kujengwa. Mchakato wa kuendelea na ujenzi, mkandarasi amepatikana. Lakini kwa awamu ya kwanza kimejengwa kipande cha kilomita 2.2. Kimefika maeneo ya chimbo ya udongo. Kuna watu watakuja na hoja hapa, kajenga mpaka kwao, maana kule ndo kwenye watu. Sasa ulitaka ianze kujengwa wapi? Tunaelewa vizuri? Lakini pale chimbo ya udongo ndio dongo. Kwani dongo inaishia wapi? Singejengwa basi mpaka Mwambae. Si ndio mwisho wa dongo? Lakini itakuja hiyo hoja. Tunaelewa vizuri? Ndugu zanguni wa Baleni, poeni moto. Barabara yenu mna kiongozi makini, kiongozi imara, tutakwenda kuisimamia tuhakikishe ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo inajengwa kwa kiwango cha lami mpaka wapi? CCM oyee! CCM oyee! La pili, mwaka 2020 wakati mimi naingia madarakani hapa tarehe 6 mwezi wa 11 tulikuwa hatuna kivuko. Tulikuwa na kivuko? Hakuna, mlikuwa mnapanda magogo. Ndugu zangu, ndani ya miezi mitatu, mwezi wa 11, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, tulihakikisha kwamba Mafia inapata kivuko MV Kilindoni 1. Kipo kipo. Kinafanya kazi, kifanyi kazi? Kimeletwa na nani? Kipanga yo. Hata kama hutaki ndio hivyo. CCM oyee! Maana kuna wengine atakuja anasema mie huyo. Wewe wapi? Mbona akikuja 2019? CCM oyee! Niseme nisiseme?
Dakika zimekwisha mgombea.
CCM oyee! Ndugu zangu, tuna kivuko cha pili chenye thamani ya bilioni 9.3 kiko njiani. Kabla mwaka huu kuisha 2025 kivuko chetu kitakuwa tayari. Kiko asilimia 68, bilioni 4 zimeshalipwa, bilioni 4.3 zimeshalipwa, kina thamani ya bilioni 9.3. Niwaondoe hofu, niwaondoe hofu, kivuko chetu tutakipata na Mafia patakuwa kama lana. Wazee wangu, ndugu zangu, msihadaike. Msihadaike na karanga za nini? Msihadaike na karanga za nini?
Mkasahau nini? Mkasahau bigiji yenu mliokuwa mnatafuna.
Mheshimiwa,
Wengine ni karanga za kuonjeshwa, bigiji yenyewe ni Kipanga.
Zamu.
Tarehe 4 tutoke tukamchague nani?
Ya maswali.
Asanteni sana.
Maswali.